Bwana Yesu asifiwe. Leo ni tarehe 18 ya mwezi wa kwanza na kipindi kilichoko mbele yako ni Utupe Leo Riziki Yetu ya Kila Siku. Series tunaoendelea nao au wazo tunaloendelea nalo ni mbegu, na tunaongea maamuzi au mbegu inaathiriwa na vitu gani, vitu ambavyo vinaathiri mbegu au vinavyoathiriwa na mbegu ili isikupe au ikupe mafanikio kama inavyotakiwa. Tumeshaona ya kwamba unapookoka unakuwa ni mbegu takatifu, na kuna mbegu za aina mbili, mbegu takatifu na mbegu isiyo takatifu. Lakini pia kuna mbegu isiyofaa, mbegu isiyo njema na mbegu njema. Tumeona kwenye siku zilizopita na tumeshaona maamuzi nafikiri matatu ambayo yanaathiri mbegu na kukupa matokeo. Tumeshaona, unaweza kufuatilia vipindi vilivyopita. Na leo nataka nikupe jambo la nne ambalo linaathiri mbegu yako, na hili ni adui au mfumo ambao hii mbegu inapandwa. Adui au mfumo ambako hii mbegu inapandwa. Nilikusomea ile Mathayo sura ya 13 kuanzia ule mstari wa 24, nafikiri ile siku ya kwanza nitakusomea tena. Unasema, akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Kwa hiyo unajua kuna mbegu njema, lakini watu walipolala, angalia, watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Kwa hiyo ni mbegu njema imepandwa kwenye udongo mzuri, kwenye konde zuri, lakini alipolala adui akaja akapanda magugu. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa yakaonekana na magugu. Alafu watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako, limepata wapi basi magugu? Angalia, akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye. Umeona eh? Adui. Kwa hiyo mbegu ilikuwa ni bora, imepandwa kwenye eneo zuri, lakini kuna mtu anaitwa adui. Alipolala huyu bwana akaja akapanda mabegu na akajua ni adui, akapanda magugu yakaathiri ile mbegu. Kwa hiyo japokuwa wewe ni mbegu njema, mfumo ambao ndani yake unafanya kazi au adui akiingia kwenye shamba lako au akija kwenye mbegu yako, inaweza ikaathiri matokeo ya hiyo mbegu, mazao ya hiyo mbegu ambayo ni mafanikio yako ya kiuchumi tunayoyaongelea. Mambo ya Walawi sura ya 26 mstari ule wa 16, Biblia inasema namna hii. Mambo ya Walawi sura ya 26 ule mstari wa 16. Mstari wa 16, Biblia inasema, mimi nami nitawatenda jambo hili, nitaamrisha uje juu yenu utisho, hata kifua kikuu na homa zitakazoharibu macho yenu, umeona, na kuidhoofisha roho. Nanyi angalia, mtapanda mbegu yenu bure, kwa kuwa adui zenu wataila. Adui zenu wataila. Kwa hiyo unaweza ukapanda mbegu nzuri, lakini kwenye mfumo mbaya adui akaila hiyo mbegu. Adui akila hiyo mbegu, ni wazi ya kwamba imekoma kuwa mbegu, haitazaa. Ni wazi ya kwamba imekoma kuwa mbegu, haitazaa. Kumbukumbu la Torati sura ya 28, Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28 mstari ule wa 38, sura ya 28 Kumbukumbu la Torati mstari wa 38, Biblia inasema mbegu nyingi utazichukua nje shambani, lakini utavuna haba. Unajua kwa nini? Anasema kwa kuwa nzige watazila. Umeona eh? Mfumo au adui anaweza akaharibu mbegu yako isizae, au ikaota ikazaa kidogo, au akaila isizae kabisa. Hapa anasema nzige watazila. Nzige ni adui, watazila. Ezekiel sura ya 17, Ezekiel ile sura ya 17 mstari wa kwanza na kuendelea. Ezekiel ile sura ya 17 mstari wa kwanza unaweza kusoma na kuendelea sura nzima. Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, tega kitendawili ukawaambie nyumba ya Israeli methali, useme Mungu amesema hivi, tai mkubwa mwenye mabawa makubwa, manyoya marefu, katika mabawa kumejaa manyoya yaliyo rangi nyingi. Anaendelea kule mstari wa 5 anasema akatwaa tena mbegu katika mbegu za nchi hiyo, akaipanda katika udongo uzao sana, akaiweka kando ya maji mengi. Unaona, kando ya maji mengi alipandikiza kama mti ukuao karibu na mto, itakuwa ikazaa mizabibu wenye kuenea sana na kimo kifupi, ambao matawi yaligeukia. Ukiendelea kusoma unagundua ya kwamba huyu tai na ndege mkubwa anayezungumza alikuja akaathiri hii mbegu. Unaona ule mstari Wa 8 anasema ulikuwa umepandwa katika udongo mwema kando ya maji mengi, upate kutoa matawi na kuzaa matunda, uwe mzabibu mzuri. Basi nena wewe, Bwana Mungu asema hivi, je, huo utafanikiwa? Yeye hataing'oa mizizi yake na kuyakata matunda yake. Kwa hiyo mfumo ambao mbegu imepandwa na adui ambaye yuko kwenye hilo eneo anaweza akaharibu mbegu yako uliyoipanda isizae. Na kama hujui jinsi kuishi ndani ya mfumo lakini nje ya mfumo, hiyo mbegu haitafanikiwa. Lazima ujifunze kuishi ndani ya mfumo lakini ukiwa nje ya mfumo, lazima ujifunze hivyo. Injili ya Yohana sura ya 17, Biblia inatuambia jambo hilo la kwamba ninyi ambalo ninakwambia sasa hivi ya kwamba sisi japokuwa tuko duniani, sisi si wa duniani. Sura ya 17 ya Injili ya Yohana mstari ule wa kuanzia ule mstari wa 13 nafikiri. Injili ya Yohana sura ya 17 kuanzia ule mstari wa 13, neno la Mungu linasema ya kwamba na sasa naja kwako, na maneno haya nayasema ulimwenguni, ili iwe na furaha yangu imetimizwa ndani yao. Mimi nimewapa neno lako, na ulimwengu umewachukia. Angalia, kwa kuwa wao si wa ulimwenguni, kama mimi nisivyo wa ulimwenguni. Mimi siombi kwamba watoe ulimwenguni, bali walinde na yule mwovu, kwa sababu wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Tumeshaona kwenye vipindi vilivyopita, neno ni mbegu, neno ni Kristo, na Kristo anasema si wa ulimwenguni ni kwa sababu anakaa ndani yetu na sisi si wa ulimwenguni. Mfumo ambao unatakiwa kutufanikisha ni mfumo wa kimungu ambao ni tofauti na mfumo ule wa dunia. Kwa hiyo mfumo ni muhimu sana. Nilikwambia siku moja ile Zaburi ya 24 ambapo anasema dunia na wote wakao ndani yao, nchi na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana, dunia na wao wakao ndani yao. Nikwambia dunia ni mfumo. Kwa hiyo hakikisha uko kwenye mfumo wa kimungu na sio mfumo wa kishetani. Ukiwa kwenye mfumo wa kishetani, hata kama umefanikiwa, kama hauna nguvu zaidi ya huo mfumo, mbegu yako itamezwa, haitafanikiwa. Jifunze kujiombea, kuomba kutoka ndani ya mfumo ukiwa ndani ya mfumo, kufanya kazi ukiwa ndani ya mfumo lakini nje ya mfumo. Ndio maombi ya Yesu Kristo kwenye ile Injili ya Yohana sura 17. Wewe ni wa ulimwenguni lakini si wa ulimwenguni. Kama Yesu asivyo wa ulimwenguni, wewe pia si wa ulimwenguni. Warumi sura ya 12 hivi hivyo anatufundisha tugeuzwe kwa kufanya upya nia zetu na tuache tusienende kama namna ya dunia hii inavyoenenda. Mungu akupe hekima na uwezo wa kujua mfumo unaofanya kazi ndani yake na kuomba kujitoa kwenye huo mfumo ili ufanye kazi nje ya huo mfumo. Na hii sio lazima uache kazi, unaweza kuwa ndani ya kazi hiyo hiyo lakini uko nje ya mfumo. Usipige magoti na kuabudu mfumo ambao ni nje ya Mungu wako, kama akina Danieli walivyofanya. Ni mbegu bora akina Danieli walikuwa wakakataa kwenda kwenye mfumo wa Babeli na walifanikiwa katikati ya mfumo mbovu. Ikawe fungu lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Uwe na nguvu ya kustahimili maumivu na mateso, uwe na nguvu ya kuwa na ujasiri juu ya Mungu wako, na uwe ni mbegu bora iliyopandwa kwenye mfumo sahihi, na hivyo ukafanikiwe. Tuonane kesho kwenye kipindi kingine kama hiki, na Mungu akubariki sana.